Mungu akubariki sana. Ni wakati mwingine tena Mungu anatupa tuweze kuendelea na season ya kuisikia sauti ya Mungu. Na leo tunakuwa tunazungumzia vyanzo vya sauti ya Mungu. Na leo nataka nizungumzie chanzo ambacho Mungu anatumia sana kuongea na watu wote, wawe wameokoka wanamjua au usiwe unamjua, uwe mpagani, uwe dini yoyote ile, Mungu chaneli hii anapenda kuitumia, nayo si nyingine, ni chaneli ya ndoto. Ni chaneli ya ndoto. Unaweza ukaniuliza nini maana ya ndoto? Ndoto ni kwa Kiswahili wanaita ndoto, kwa Kiingereza wanaita dream. Imetoholewa kwenye neno la Kiebrania ambao wanaita shalom. Shalom means higher revelation. Shalom inamaanisha ufunuo wa hali ya juu. Sasa Mungu anaachilia ufunuo wa mtu kufahamu kitu fulani, mazingira fulani, tukio fulani kwenye maisha ya mtu. Nina uhakika kabisa kila mtu ameshawahi kuota ndoto. Na ukiona huna uwezo kuota ndoto, ujue kuna mahali umefungwa au kuna kitu kikubwa umezuiliwa. Baadhi wanasema, wanaweza kuniambia, mtumishi wa Mungu, tunaota ndoto lakini tunasahau. Hiyo inamaanisha kuwa roho yako haina nguvu ya kuweza kubeba ufunuo mkubwa ambao Mungu anakuwa ameuachia kwenye roho. Unaweza kuniambia, mtumishi wa Mungu, nipe maandiko basi, au niambie wapi ambapo Biblia imesema Mungu anaongea kwenye ndoto. Sisi tumezoea ndoto labda ni mfumo wa giza, labda ni shetani peke yake ndio anazitumia. Twende moja kwa moja katika Ayubu ya 33 mstari wa 14. Maandiko yanasema, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu ajali. Katika ndoto na katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani. Mungu anaongea mara moja kwenye ndoto, mara ya pili kwenye ndoto, ijapokuwa mtu ajali, au ijapokuwa mtu hajaelewa, ijapokuwa mtu hajafuatilia. Uwe na uhakika ndoto zote ambazo ni nyingi uliota, asilimia kubwa ni ndoto kutoka kwa Mungu. Nawe huenda ukuweza kujali au uweza ukuenda kuweza kufuatilia. Ngoja nikutazamishe kwenye Biblia. Watu waliookoka Mungu aliozungumza nao kwa njia ya ndoto, na watu ambao hawajaokoka Mungu aliozungumza nao kwa njia ya ndoto. Ndio maana nakwambia ni njia pekee ambayo Mungu anaitumia kwa watu waliookoka na kwa watu wasiokoka, watu wanaomjua na watu wasiomjua. Tunaona kwenye Biblia Agano la Kale, Mungu anaongea na mtu anaitwa Farao kwenye njia ya ndoto, akimwambia kwa habari ya matukio yatakayotokea kwa miaka 7 ijayo. Tunaona Mungu anaongea na Daniel kwenye ndoto, lakini katika nyakati hizo hizo tunamuona Nebukadnezar, Mungu anamzungumzisha habari za situation kwa njia ya ndoto. Je, wewe unaota nini? Je, kuna sauti ya Mungu umepokea kwa namna yoyote kwa njia ya ndoto? Mashida kopratuzalakapele kosha mendi kora babandi isokobaladea. Kwa mafunuo mengi au vitu vingi Mungu anawajulisha watu kwenye njia ya ndoto. Just imagine, Farao ni mpagani asiyemjua Mungu, yuko Misri, lakini Mungu anapotaka kumpa habari ya watu wanaoongoza hiyo baadaye anamjulisha kwa njia ya ndoto. Natamani mtu mmoja nielewe ni nini nazungumza. Kilo goda balagadia, Mwanzo sura ya 41 mstari wa kwanza. Ukisoma hapo utapata hizo habari za Farao. Ukienda moja kwa moja kwenye Daniel sura ya 2 mstari wa kwanza na mstari wa 3 utakuja kugundua kitu. Nitakuja kuzielezea hizi na kuzisoma, lakini nataka nikutazamishe jinsi ambavyo Mungu ameongea na wapagani kwa njia ya ndoto. Lakini pia Mungu ameongea na watakatifu kwa njia ya ndoto. Tunapozungumzia Suleiman, ukienda kwenye moja kwa moja Wafalme wa Kwanza 3 mstari wa 5 mpaka 15 utakuja kuona Mungu anavyoongea na Sulemani kwa njia ya ndoto. Mungu anaongea na Yusufu, baba mlezi wa Yesu Kristo, Kwa njia ya ndoto. Ni watu wengi sana ambao Mungu amezungumza nao kwa njia ya ndoto. Je, wewe unapuuzia ndoto? Je, wewe unaona ndoto kama sio mlango wa sauti ya Mungu? Niamini mimi, unapoteza vitu vingi sana. Madhara mengi yamekukuta, vitu vingi vibaya vimekukuta. Mungu alikusemesha. Mungu alikusemesha kwa habari ya huyo mtu aliyekuibia hiyo milioni 10. Alikusemesha kabla kwenye ndoto. Sema hukujali. Biblia inasema hapo hapo, nimekuambia kwenye Ayubu, msimamo wangu ni kwenye Ayubu 33 mstari wa 14. Anasema kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu ajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani. Hala kopre dinosalia. Kuna ndoto za aina nyingi, siko kuzielezea aina ya ndoto, lakini nataka nikuelezee ndoto za kimungu. Unaweza ukaniuliza, mtumishi wa Mungu, nitaijuaje hii ndoto ni kutoka kwa Mungu? Na ninawezaje kupata sauti ya Mungu ndani ya hiyo ndoto? Namba moja, ndoto yoyote ambayo kutoka kwa Mungu, sifa yake ya kwanza, unapoota, ukiamka, unakutana na kitu kinaitwa kufadhaika. Unakutana na kitu kinachoitwa kufadhaika. Twende moja kwa moja kwenye Mwanzo 41, anzia hapo hapo mstari wa kwanza uone. Ikawa mwisho wa miaka miwili mizima, Farao akaota ndoto, na tazama, amesimama kando kando ya mto. Farao akaota ndoto, kiongozi wa Misri. Tukienda namba 3, anasema alivyoota ndoto akashtuka. Alivyoshtuka, ukisoma kwenye sura ya 8, Biblia inasema akafadhaika. Sura ya 8 ukienda 41 hiyo mstari wa 8, anasema hata asubuhi roho yake ikafadhaika. Kwa ndoto kutoka kwa Mungu inakufadhaisha. Kukufadhaisha nini? Hii kufadhaika sio kuwa na huzuni, ila kufadhaika ni hali ambayo inakukuta kutaka kujua kile kitu gani ambacho kitatokea. Unakuwa na shauku ndani yako, no, natakiwa nijue maana ya kitu. Unaona Farao hapa anaita watu wote wenye hekima wote akitaka kujua kwa habari ile ndoto. Kwa ndoto kutoka kwa Mungu inakuja na kitu kinachoitwa kufadhaika, kutaka wewe ujue na uchunguze, utafute watu kukutafasiria kama wewe huwezi kutafasiri. Inakupa shauku ya wewe kutaka kujua, inakunyima shauku ya kuipuuzia. Utakaa ofisini utaikumbuka, utakaa kwenye biashara yako utaikumbuka, utasema niliota ndoto ya namna fulani. Utafadhaika mpaka pale ambapo utapata majibu ya ndoto ile, ndipo amani itatawala ndani yako. Namna pili ya kujua ndoto hii inatoka kwa Mungu, ndoto inayotoka kwa Mungu inaambatana na kitu kinachoitwa amani. Unasikia amani ndani yako. Umemuona binti fulani kwenye ndoto, na binti huyo unamfahamu, na ndoto ile ikakupa ripoti kuwa mtu yule ni mtu sahihi kwako, na unapoamka asubuhi unasikia amani ya kuwa na mtu. Mungu anakuonyesha kwa habari ya biashara, na unaamka asubuhi kwenye ile biashara, unapoanza kutaka kuweka mtaji wako kwenye ile biashara, unasikia amani. Hiyo ni sauti ya Mungu inakwambia fanya kitu hicho, au kitu hicho ambacho unataka kukifanya ni sahihi. Ndoto ya Mungu inaambatana na kitu kinachoitwa amani, kama inakupa maelekezo fulani. Makaroto zali katakosha. Sijajua kama kuna mtu ananielewa. Ukisoma kwenye kitabu cha Wafalme 3 kwa habari ya Suleiman, akaota ndoto akiwa katika ndoto, na katika ndoto akaulizwa maswali na Mungu. Alijiona kwenye ndoto akiwa anaomba, akamwomba Mungu kwenye ndoto ampe hekima ya kuwahukumu wana wa Israeli. Makosha katakori ya bada Wafalme. Twende moja kwa moja kwenye Wafalme wa Kwanza 3, ukianzia sura ya 5. Twende sura ya 5 kwenye Wafalme 3 sura ya 5. Anasema, na huko Gibeaa Bwana akamtokea Sulemani katika njia ya ndoto, katika njia ya ndoto ya usiku. Mungu akamwambia omba utakalo. Mungu akamtokea kwenye ndoto Sulemani akamwambia omba utakalo. Sulemani akaomba humu ndani hekima, jinsi ya kuwahukumu wana wa Israeli.
Mungu akamwambia umeomba vyema kwa sababu umeomba kitu kilicho sahihi na kitu ambacho kiko kizuri. Ukishuka moja kwa moja katika sura hiyo hiyo ya 3 mstari wa 15 utapata kitu cha kipekee sana. Sulemani akashtuka na asubuhi hiyo, naye Sulemani akaamka, na kumbe ni ndoto. Akaenda Yerusalemu, akasimama mbele ya sanduku la agano la Bwana, akatoa sadaka ya kuteketezwa, akatoa na sadaka ya amani. Ndani yake iliambatana amani kwa kile kitu amekipokea, na ni kweli kitu kile amekipokea, na akatoa sadaka ya amani. Ukisoma sasa sura ya chini hapo, hii Wafalme 3 sura ya 3 mstari wa 16, utaona ile hekima ya Suleiman inaanza kudhihirika. Alisikia amani ndani yake, akatoa sadaka ya amani, na ule udhihirisho wa kile alichokipokea kwenye ndoto kikaanza kutokea. Shakito kora bababadi ya sopa la kontolokia meshoko baradi nasaya. Sidhani kama kuna mtu ananielewa. Sulemani akajikuta amepokea kitu ndani ya ndoto, na alijuaje amekipokea kile kitu? Amani ikatawala ndani yake. Utasikia amani kwa habari ya chochote ambacho Mungu anakuwa amekusemesha au umekipokea kwenye ndoto, itaambatana na amani. Naomba nikuongezee kitu nikiwa nataka nikuage, kwa sababu aina mbili za ndoto ndizo zinaotokea watu sana. Kuna aina za ndoto, kuna ndoto kutoka kwa Mungu, kuna ndoto kutoka kwa shetani, kuna ndoto ambazo zinatokea kulingana na shughuli nyingi ambazo mtu amezifanya, kuna ndoto ambazo zinatokea ni shughuli au ni hali ya kiroho ya eneo. Kuna channel nyingi sana za ndoto. Lakini unaweza ukaniambia, mtumishi wa Mungu, nitajuaje hii ni ndoto kutoka kwa shetani? Ndoto kutoka kwa shetani, unaweza ukaota ndoto kutoka kwa shetani. Ile unaota unakimbizwa, unaota uko shimoni, unaota unalishwa nyama. Ukiamka asubuhi, ndani yako utajaa na kitu kinaitwa maumivu, huzuni ya pita kawaida. Sio kufadhaika. Hii ni huzuni ndani yako, unahisi kabisa, unajua kabisa kuna kitu nimepoteza. Lakini kitu cha pili, ndani yako utajaa off. Kuna wengine wanaota wanakimbizwa na mnyama kwenye ndoto, anakimbia mpaka akishtuka, anashtuka, anakimbia, anashtuka, jasho zimemtoka. Hizi ni mara nyingi ni ndoto kutoka katika ufalme wa giza. Lakini darasa langu kubwa ni wewe kuipata sauti ya Mungu kwenye ndoto, ili usiweze kuimisi sauti ya Mungu, kwa sababu Mungu ni kila siku anaongea na mwanadamu kwa njia ya ndoto. Niamini mimi, leo tu umeota ndoto zaidi ya 21. Mwanadamu kwa kawaida anapata ndoto zaidi ya 21 kwa siku, usiku mmoja. Na karibu ndoto 10 zote ambazo anazipokea ni sauti ya Mungu, lakini anaweza asikumbuke chochote kuhusiana na hiyo sauti ya Mungu. Mungu akinipa wakati mwingine nitakufundisha dream and interpretation, yani ndoto na kutafasiri ndoto. Nitakufundisha jinsi gani unaweza ukatafasiri ndoto. Lakini kama uko na ndoto moja kwa moja unahitaji tafasiri yake, namba zetu za simu zinapita. Unaweza ukanitafuta WhatsApp, unaweza ukanitafuta Facebook na nikakupa tafasiri ya ndoto hiyo ambayo umeiota. Na Mungu akubariki sana. Tukutane kipengele kingine ambacho nitakuwa nazungumzia maono, kuipata sauti ya Mungu kwa njia ya maono. God bless you. Shalom. Ni mtumishi wa Mungu Florian Gingili.